Kumwona Mwokozi Yesu, naye akamwambia, "Shuka chini, nitakuwa mgeni nyumbani mwako leo." Wakashangaa na wakanung'unika, itakuwaje tena mnyang'anyi ale na ale naye mwana wa nuru, itakuwaje? Alitaka kumwona Mwokozi Yesu, naye akamwambia, "Shuka chini, nitakuwa mgeni nyumbani mwako leo." Wakashangaa na wakanung'unika, itakuwaje tena mnyang'anyi ale na ale naye mwana wa nuru, itakuwaje? Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako, yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako, yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Mara ngapi mambo yanakwenda mrama, wajipa moyo kwamba Yesu yupo, mnangojea sana kwa ujasiri kwayo. Subiri, subiri ya Mungu makubwa, na wakati wake wa thamani sana. Usife moyo, subiri, anakuja, wakati ni sasa. Mara ngapi mambo yanakwenda mrama, wajipa moyo kwamba Yesu yupo, mnangojea sana kwa ujasiri kwayo. Subiri, subiri ya Mungu makubwa, na wakati wake wa thamani sana. Usife moyo, subiri, anakuja, wakati ni sasa. Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako, yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako, yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru aliyekufa sababu ya dhambi zako, yeye alishuka duniani kuwatafuta wengi, kuwaokoa waliopotea warudi zizini mwake. Shuka chini, kiri dhambi, wokovu wako u nyumbani mwako. Mwana wa nuru aliyekufa sababu